Tukisonga mbele, mtazamaji, meneja wa hifadhi wanyama ya Olare eneo bunge la Narok Magharibi anauguza majeraha ya mishale baada ya wakazi wa eneo hili kumvamia wakisema amekuwa akiwakataza kutumia rasilimali za eneo hilo kama vile maji.
Kwa mujibu wa Moses Olesiololo, waliwasilisha malalamishi yao kwa wasimamizi wa Olare, lakini hadi kufikia sasa bado hawajapata suluhu.
So ukiona this force, this is unstoppable move and we are moving peacefully, kwa amani, kwa heshima, na hiyo ndio sababu tumewasilisha copies of these notices.
Olesiololo aidha amekana kuhusishwa na kumjeruhi meneja wa hifadhi hiyo ya wanyama.
Hii ni kikundi ya wananchi ambapo wako na shida, na ndio sababu tumeandika hizi shida kwenye karatasi ionekane ya kwamba hatuna vita.
Anthony Ringa, mwanaharakati wa masuala ya ardhi, amesema kuwa usimamizi wa hifadhi hiyo umekuwa ukiwanyanyasa sana wakazi wa eneo hilo.
The way the management is doing or the operation that is going on in this conservation. That is what we are saying. We don't want that oppression. We want to tell Olare that if they want to solve this problem, they should attend a meeting of all these members. Failure to that, if they don't attend the meeting, and then we will never agree any oppression to go on in this conservation.
Aidha, katibu wa hifadhi hiyo Evans Nchoe amekemea hatua ambazo jamii hii imechukua ili kuzungumzia swala hili.
I just want to condemn the recent movement or the recent movement that is going on in the community, that we had Olare Conservancy. It has been helping the community a lot.
Nikiripotia MBCI Wikendi, jina langu ni Mary M. Muturi.